Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Unaona raha? Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Hakuwa hivi mzee. Mzee kaingia mihrabu, Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Maji anafoka foka. Ghairi maghdubi alaihim waladdallin. Wale vijana kila mmoja kwa namna yake, ndani ya moyo, tumepigwa. Huyu sio huyu.
Ana makhraji kabisa.
Hana makhraji kabisa. Na washazoea kijana akiingia pale asome juzu nzima. Anamaliza juzu yote ndio mtoto kasoma yule. Yeye kuingia tu magharibi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainaka al-kauthar. Wa salli. Shehe mwenyewe pia mvivu wa Qur'ani ya kuhifadhi. Kila mmoja kwa nafsi yake. Baada ya swala kuisha, hakuna alimwambia mwenziwe kwamba bwana huyu shehe sio, lakini walitizamana tu hivi. Mnajua mnavyotizamana hivi kwamba hamna kitu. Baada ya swala wakakutanishwa kwa mzee, bwana, wageni wako wanatoka mjini. Sasa hawa wageni wangu, karibuni wanangu, habari za huko, salama? Basi karibuni. Akaitwa mtoto mmoja. Mara nyingi wazee kama hao wanalea watoto, wachukue haya, watafikia hapa, chakula kitatoka hapa, utawapa, mtaongea nao baadaye, lakini wapeleke wakaoge. Yule mzee anakaa shamba kama kwetu, kuoga mtoni, hamna kuoga bafuni kama siku hizi kila mtu analala na bafu lake ndani. Kuoga. Sasa wakaenda njiani, wanaanza kusema bwana, huko tumekiingia cha kike, acha tuoge, lakini tukirudi tutafanyaje? Ndio tushakuja. Walipokuwa hawana hata kujua sunna ya kuoga, moja katika sunna za kuoga ni kuoga na nguo nyepesi, sio unaoga chuku chuku. Watu wengi siku hizi wakiingia bafuni wanaoga, unajua kuoga chuku chuku, njunji njunji, maana nguo zote anavua anakuoga. Uwe na nguo ya kuogea nyepesi, linaweza likatokea la kutokea ukakimbia. Uislamu unasema hivyo. Miongoni mwa sunna za kuoga, uogi mtupu, kuna nguo nyepesi ya likitokea la kutokea nduki, sio unajitafuta sana nitokeje, au wewe unatoka watu wanakukimbia.
Natoka naye.
Wakaingia mtoni chuku chuku, nguo zote ameziacha juu, wanajisugua. Alhamdulillah. Punde si punde wakaja simba. Kisa kinasema simba mwanamke na mumewe na watoto wao kama wanane, wakakaa kule kule kwenye nguo zao. Alafu wale watoto wakawarushia na zile nguo. Sio unajua watoto wa simba kama watoto wa paka, ila rusha juu, wanairukia wanaingia. Allah, msalie Muhammad. Adhabu kubwa iliyowapata. Wameacha kuoga kwa maji ya shingo. Bwana, ilikuwa simba ana taswas. Yule baba simba anaongea na mkewe, hamna hata haja ya kuondoka. Anamkuna, anafanyaje, watoto wanarushia na zile boxer.
Nyie huko msalieni Mtume. Daudi, kwa siku ya shauri zako.
Wanawakuja wageni hawarudi. Mzee yule akawatuma vijana, bwana wageni wangu vipi? Mbona usiku unaingia saa 3? Itakuwa hatari. Akaenda mtoto aliwapeleka kuona ile hatari, katoka mbio yeye. Akaambia shekhe, kule kuna hatari, wataliwa bwana. Vipi? Anasema kuna simba na wamekaa katika misuli na vyupi vyao, wao wako mtoni, hakuogeki, macho wamefotoa kabisa. Mmeshindwa kuwafukuza hao simba, mmeshindwa kuwafukuza simba. Ngoja niende mwenyewe. Kenda pale kawafukuza wale simba kama kuku. Simba mbio.
Wakakimbia. Simba akaambia tokeni, tokeni nyinyi. Wakatoka. Akawaambia maneno, akawaambia aslahtumul lisana au aslahtumul alsina fakhiftumul usuda wa aslahna alquluba fakhafatna alusudu. Wajinga nyie, nyie mmechonga ndimi na mkatengeza sauti nzuri za kusomea Qur'ani, matokeo yake mmewaogopa simba. Sie tumetengeza nyoyo zetu, simba anatuogopa sisi. Anaambia wanangu, vaeni chupi zenu tukale. Wanakula wanatetemeka, zamani ndio huyu huyu, ndio huyu huyu. Sio mchezo tu, katuokoa. Aliwaambia aslahtumul alsina fakhiftumul usuda, mmezitengeneza ndimi mkawaogopa simba. Wa aslahna alquluba, sisi tumezitengeneza vizuri nyoyo zetu, fakhafatna alusudu, simba akatuogopa sisi. Tengeneza moyo, kuwa mcha Mungu kweli. Yule kinyamkera atakuogopa, mshirikina atakuogopa, umeelewa vizuri? Mwanga mchawi hata. Lakini ukijiachia ujini utawaogopa wakati wowote. Msalie Mtume Muhammad. Naam. Ndio hapa yaidu dhalimuna ba'dhuhum ba'dha, hawaahidi wenye kujidhulumu nafsi zao baadhi yao kuahidi baadhi nyingine. Maanake hawana wanachoongea kwa ahadi na kupeana maazimio, ila ghurura, isipokuwa kuongopeana tu. Inna Allah, Mungu anaonyesha sasa uwezo wake ambao anataka kukompea, anaambia nyie kompeeni kitu hicho au mushirikina wenu waangalie kazi hii ya nani? Ya Allah. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda, Mungu anazizuia mbingu saba na ardhi saba, antazula, zisiondoke. Hiyo ndio kazi ya Allah. Hizi mbingu mbingu saba zote na ardhi saba Mwenyezi Mungu amezizuia zisianguke, zisiporomoke, zisiondoke. Wala inzalata, na kama zitaondoka, in amsakahuma, hakuna atakayeweza, in kwa maana ya ma, hakuna yoyote atakayeweza kuzizuia hizo, min ahadi, yoyote, min ba'dihi, baada ya Allah, isipokuwa yeye mwenye Mungu. Kama akiamua kuziachia, hakuna atakayeweza kuzidaka. Sijuzi ardhi imecheza huko wapi? Uturuki imecheza ikucheza hivyo, kule teknolojia haijafika, hamna wataalamu kule, au hilo kutokea huku Bukoba.
Imecheza.
Mwaka mmoja ilipita Tanzania, Imam Mursalina alikuwa anaswalisha Isha, anatoka katika Sami Allahu liman hamida, Mungu akaitikisha hiyo mimi alikuwa kule juu. Mwaka jana ilikuwa mwaka gani?
Isha ilikuwa isha.
Isha mwaka gani? Mwaka juzi.
Mwaka juzi.
Watu wote walikimbia hapa msikitini, mimi wa kwanza kufika Mikumi. Tulikwenda mbio wote,
Badala ya kubaki humu.
si tubaki msikitini tufe. Msikiti ulilia, hakuna teknolojia, vibwengo hawako
Babu
babu wale. Sasa mbona hawawezi kuzuia vitu kama vile vidogo vidogo tu? Mwenyezi Mungu anasema hebu kompeni kazi ya Mungu na hao wanaofanya. Acheni kuongopeana Mungu, acheni kuongopeana huko. Hamwezi hata kuzuia mbingu. Kitu kidogo tu mbingu. Shedaudi, acha kuongopewa bwana. Mtu bwana amekuwa akitaka kuoa akachungulie, akitaka kusafiri akachungulie, akitaka kusoma Hata akichaguliwa wewe sasa ndio shehe wa mkoa akachungulie.
achungulie.
Unachungulia nini? Mwambie Mungu tu. Mwambie Mwenyezi Mungu tu. Amka asubuhi na a'udhu bikalimati llahi.
Taammat min sharri ma
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwambia hivyo. Zipo adhkaru sabah wal masaa, soma zile. Kuna dhikri za asubuhi soma, kuna dhikri za jioni soma. Ndio hiyo ndio dawa hiyo, unamkabidhi Mungu. Hamna kitu kingine. Soma Qur'ani hii yenyewe, Qur'ani soma. Hakuna shaka. Aya kursi ile dawa kubwa, mwanga anaruka na akupata. Na ukisoma leo ukaacha, kesho wanakuja hivi. Kwa sababu hamna jamaa wabishi kama wale. Wakikutaka. Yaani wewe ukijiachia tu. Sallu ala nabi. Yaani kila siku wewe ukiamka, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq, mara tatu mpaka mara 11. Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Soma ayatul hisni zile, inshallah nitatolea photocopy, Mungu akinikumbusha, mkahifadhi msome huko. Sawa? Ukijiachia unaamka ghafla unawashwa. Tena uwasho ukiwa peke yako, ukiwa mbele za watu ndio unatakuwa. Kuna ndugu yangu mmoja alihamia hapo Makuti tu hapo. Makuti hapo. Siku ile ile ya kwanza kuhamia, kalala asubuhi, kaamka ana tope mpaka humu. Ananifuata, nikamwambia umelima jana. Anasema basi afya kutoa kumvalisha hata zile nini? Gambuti basi. Nikamwambia hawana wakati huo. Kama vile kwa wewe huna wakati wa kusoma dhikri, wao wakikuchukua twende tu. Umeenda kulima. Sasa hapo Makuti matope ya kwake. Udongo mwekundu.
bondeni
Nikamwambia Makuti hapo juu. Nikamwambia wewe kama sio ulikwenda wapi? Morogoro, hii ilikuwa Zigua. Umeenda kupiga jembe. Soma adhkaru sabah wal masaa. Swali swala tano. Inna salata tanha, hiyo tanha anil fahshai wal munkar, inakukataza wewe na pia inakanusha mabaya unataka kufanyiwa wewe.
anil fahshai wal
Swala hiyo. Umeelewa? Ndio Mungu anasema hata hizi mbingu zikitaka kuondoka hakuna anayeweza kuzuia ila mimi. Innahu kana haliman ghafura. Lakini yeye Mungu, angalia, pamoja na kazi yote kubwa hiyo, innahu kana, hakika yeye ni mpole. Usije kaona unachofanya chochote, huna unachopatwa, unaharibu, unaudhi, unamuasi Mwenyezi Mungu, ukasema hamna Mungu. Ni upole wake, hana haraka na wewe, tena ni msamehevu sana, pamoja na maovu aliyokuwa nayo, lakini nani? Mpole. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tuzishike aya hizi, tuishie hapa leo mapema kabisa. Ulimwengu unaonekana una mvua huo na watu wanakwenda mbali kufuturu. Inshallah Mungu akijalia, kesho tutaimaliza sura yetu hii, Semeni inshallah. Rabbana fa'ala.